إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. خطبتنا اليوم حول موضوع هام، ألا وهو المرأة في الإسلام. Khutba yetu ya leo baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu ili tumche Allah subhanahu wa ta'ala, khutba yetu tunaangazia mwanamke katika Uislamu. Labda tunaweza kushangaa, Ijumaa ni faradhi kwa mwanamume na ustadhi leo ataka kutuzungumzia mwanamke katika Uislamu. Naam, kwa sababu tukijua sehemu yake katika dini tutaweza kukomboa mujtamaa na yale matatizo ambayo kwamba yapo ndani yake. Kwa hivyo tunamwangalia huyu mwanamke katika Uislamu, cheo chake, umuhimu wake, fadhila yake, yani dini imemwangalia vipi mwanamke huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Nabii Allah Adam alayhi salam na akamwona amekuwa ni mpweke katika pepo. Nataka munisikize kwa makini hapa ndio mjue sehemu ya mwanamke kwenye mujtamaa. Adam, pepo tunaambiwa nini? Peponi kuna mazuri matupu, si ndio? Pepo tumeumbiwa, Jibrili ilivyoumbwa akaambiwa nenda kaiangalie, akasema nimekwenda nimeiona ya Allah. Ehe, wasemaje? Asema hakuna mtu ambaye kwamba hatotaka kupaingia pale. Hadithi inatuambia ndani ya pepo ile mala ayn, Mwenyezi Mungu amemwandalia atakaye kuingia pale, Allahumma ja'alna minhum. Ameandalia mala ainun ra'at, yale ambayo kwamba macho hayajawahi kuona. Yani kama kuna uzuri hapa duniani, wewe ufikiria kuna mahali pazuri, labda ni wapi? Rift Valley, Hawaii, Maldives, Thailand. Wewe waanza kuna sehemu nzuri, labda Disneyland. Peponi mala ainun ra'at, Mwenyezi Mungu ametuandalia vitu ambavyo kwamba macho hayajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia wala kusimuliwa, wala tarah ala qalbi bashar, wala kumeko mambo ambayo kwamba moyo wenyewe mwanadamu tangu alipoumbwa mpaka akafa hajawahi kutamani. Yale mazuri yalikuwa ndani, kila wao ukiwaza uzuri, basi shekhe imepita kwa mipaka mikubwa sana. Ndio maana watu watakuwa wakipawa vitu watasema ah, imefanana na ile ya duniani, lakini baada ya kufanana hakuna kitu kingine tena ambacho kwamba kiko sawa. Yani tufaha, shepu, rangi labda ni ile ile, lakini hali kutoka harufu mpaka ladha, shekhe hujawahi kusikia hapo. Sasa pepo hii ambaye Adam alayhi salam yuko ndani akawa mpweke na uzuri wote huu ambao kwamba hujawahi kuonekana Kusikika wala kutamaniwa, akawa mpweke. Mwenyezi Mungu akamwonea huruma, akachukua mbavu yake moja ya kushoto akamuumbia nani? Mama yetu Hawa. Mwanamke ni muhimu, si muhimu? Ndio maana wewe ukituambia haujapata utulivu kwa mkeo, wewe una matatizo wewe. Pana tatizo lataka tatuliwa. Shida iko wapi? Kama ni mke ulichaguliwa, basi chagua mwingine angalau. Ndio maana Mtume sasa akamwambia masahaba, idhhab wanzur ilaiha, nenda kamwangalie mwanamke, usioe bila kumwangalia Sheikh. Sasa kama ulioa kwa picha, wewe ndio utafuta matatizo. Mwanamke ni kitulizo. Adam alisa alivyoamka akamwona Hawa kando yake, Allahu akbar, aliburudika namna ambayo kwamba haijawahi kutokea, na kando mwandani wake mpaka walivyoondoshwa, walivyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukosea huko alikosea, kisha wakatubia, wakaletwa, na ilikuwa ndo sababu wapate kuletwa duniani. Tuko pamoja? Hichi ndio cheo cha mwanamke. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika alama zake Mwenyezi Mungu na aya zake amewaumbia wanaume wake. Hapa ndo tunapinga siasa ya mzungu LGBTQ. Hakuna mume kwa mume. Mwenyezi Mungu amemuumba Adam na Hawa, hakumuumba Adam na Steve. Kwa hivyo mambo ya kwenda ume kwa ume, wake kwa wake, dini ya Kiislamu imepinga tena vikali, na hatutakubaliana nao hata wakileta senti na wazee tukaeni ngumu. Siku hizi inabidi labda umchunge mtoto wa kiume sana kama ulivyokuwa unamchunga mtoto wa kike, na mtoto wa kike pia mchunge, wasije wakaingia wawili na maninja ndani ya nyumba, kumbe wewe ndio unachezwa shere. Tia akili, kaa macho mzazi, jua mwanao atembea na nani, jua mtoto wako wa kike rafiki yake ni nani. Na hofu kubwa tuliokuwa nayo sasa hizi ni hatujui hawa watoto wa kike pia wafanya nini, kwa sababu pia wao wametiwa kwenye fitna hii. Mke kwa mke pia sawa, unaambiwa sexual orientation is a choice. Kufr. Allah hakukosea alivyomuumba dhakar, hakukosea alivyomuumba untha, na hii tabaki hivyo. Iko hivyo ndani ya Taurati, iko hivyo ndani ya Biblia, iko hivyo ndani ya Qur'an. Sasa mwanamke ameishi kwenye madhila kwa sababu ya watu kutokumfahamu mpaka karne ya 18. Mpaka karne ya 18 katika bara Ulaya lote na Amerika, mwanamke hana haki ya kurithi, mwanamke hana haki ya kumiliki, mwanamke ni chombo cha kufurahisha wanaume. Wanaume wakiwa na msiba, wanawake wataletwa watulize msiba. Wanaume wakiwa na furaha na sherekea, wataletewa wanawake ili wapate kufurahi nao. Chombo cha kufurahisha na cha kuondoa msiba. Chombo lau chazaliwa, watakunja nyuso zao kwenye hasira na waondoke. Wamemzika mwanamke bwana kwa kuzaliwa kwake. Wanasema hana faida, hatusaidii kwenye vita, bali ni hasara. Mwanamke amezikwa katika jahilia Makka. Katika jahilia mwanamke amezikwa, Sheikh. Hana haonekani faida yake ni nini? Mwanamke ametolewa kafara kwenye civilization zingine. Mwanamke alikuwa kwa kitupa Masri mpaka kwenda kwa Uislamu, mwanamke alikuwa kitupa kwenye Nile, River Nile. Nahara Nile ilikuwa kwa kisimama, mwanamke akatupwa bikra ianze kwenda. Ilipofika wakati wa Umar, Amr bin al-As akamtumia Umar salamu, akamwambia bwana, huku kuna Shirki inaendelea ya Amir al-Mu'minin. Nini akamweleza? Kaandikwa barua, Umar akaandika min Umar ila Nil, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anahutubia nani? Nile, River Nile. Ambia kama Nile umesimama kwa amri ya Mwenyezi Mungu sawa, kama sivyo na kuamrisha utembee kwa jina la Mwenyezi Mungu. Akaambia ule hii barua ikifika mwambie Amr bin al-As akiishika aitupe kwenye, asome atupe kwenye Nile. Amr bin al-As alivyoisoma akishika akaitupa kwenye Nile, Nile ikatembea. Mashetani walikuwa wanafanyia wa Masri mazingambwe. Mwanamke alikuwa hana faida kwa kiasi hiki, lakini Uislamu shekhe imesema la. Kwanza mwanamke akapatiwa haki ya kumiliki, akapatiwa haki katika urathi. Umilikaji umekuja na Uislamu. Na kuna makabila mpaka leo mwanamke kama hakubali kurithiwa hapati mali ya mumewe. Mimi nasema urongo? Kuna mila leo Kenya, kama hukubali kurithiwa hauchukui mali ya mumeo, utatoka uende zako. Mila zipo, sijui kama mnifahamu. Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke, kumpa hadhi yake. Kwanza ikasema asiwe na matangamano na watu kiholela, aolewe. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, mumuumbiwa wake, si mahawara wake, na muoe kwa mahari, hakuna bure. Na kama hujalipa wadaiwa. Kama mzee, kama hujawahi kulipa mahari, rudi ukakombo, una deni wewe. Wengine tunaoa kwa mkopo hapa. Kama upo na ushamzalisha watoto watano, lipa deni. Ukifa wallahi huingii peponi mpaka umlipe nana senti zake, labda kusamehe. Ati namnunulia friji, sio mkataba. Limnunulia sijui jiko la gesi, si mkataba. Nimemweka nyumba ya mawe, si mkataba. Hujalipa mahari hata kama ni 200. Sijui kama tuelewana. Mwanamke ana haki ya kurithi, ana haki ya kuchagua mume. Mtoto wa kike babake anataka kumwozesha kwa ibn ammi yake, anakuja kwa mtume ambaye, ya Rasulullah, nimekuja kumshtaki babangu. Kunani? Anataka kuniozesha kwa ibn ammi yangu, mtoto wa ibn ammi yangu. Ambia wewe wasemaje? Amba mimi nataka kujua wewe wasemaje. Akaambia una khiari kuolewa na umtakae. Kamba basi mimi nimekubali kuolewa na ile ibn ammi, lakini nilitaka wanawake wa Kiislamu wajue kuwa wana haki, hakuna kulazimishana. Watu walazimishana, kisha baada ya miezi mitatu mtoto wako arudishwa mwenyewe nyumbani. Twalazimisha nini jamaa? Kumbuka, anayeolewa ni mtoto wa kike, si wewe mama. Anayeolewa ni mtoto wa kike, si wewe baba. Anayeolewa ni mtoto wa kike, si wewe shangazi. Maana mashangazi mwajifanya munasee sana katika haya mambo. Tuheshimuni uke ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea katika Uislamu na hadhi ya mke. Mwanamke ana haki ya ana haki ya kuchagua mume, ana haki ya kuomba talaka lau anaona ile ndoa haimfai tena. Sheikh Rishard wasemaje? Narudia, mwanamke ana haki ya kuomba talaka, ni katika haki za mwanamke. Babake Rashidi, sikutaki tena, tosha mume wangu, hii miaka 20 tumeishi, mimi tosha, khalas, nipe talaka yangu nirudi kwetu. Nakufanyaje? Hujanifanya kitu. Nimekosea wapi? Hujakosea jambo. Basi tu sitaki kuendelea na hii ndoa, na kabla sijamkosea Mwenyezi Mungu nikunyime haki za mke, acha nirudi kwetu. Sheikh, usifanye vita. Sheikh, usifanye vita. Sema alhamdulillah, mpe talaka yake, tafuta mke mwingine. Zazala nini?
Ana haki kama vile Zainab binti Jahsh alimkataa nani? Alimkataa Harith, alimkataa Zaid bin Harith. Huyu Zaid bin Harith kalelewa na Mtume, akija akimwambia Rasul maneno kama haya, Rasul akamwambia sina la kukuambia kwa sababu aya za talaka hazijashuka. Ndio Mwenyezi Mungu akatuletea aya za talaka. Kwenye Qur'ani kuna sura nzima yaitwa Suratun Nisa, sura ya wanawake. Hakuna suratul Rijali, sura ya sisi wanaume hamna. Mwenyezi Mungu alivyomwenzi mwanamke. Kwenye Qur'ani kuna surat Maryam, hakuna surat Fatima wala surat Khadija bint Khuwailid. Surat Maryam mamake Isa alayhi salam. Kwenye Qur'ani kuna surat Talaq, hakuna surat Zawaj wala Nikah. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameeleza wale wanawake ambao kwamba hatufai kuwaoa. Nenda kaisome Suratun Nur wewe, karibu na mwisho pale ameeleza kwenye Suratun Nisa namna mwanamke yuarithi, lirajuli mithlu hadhil unthayain. Qur'ani ili wewe usije ukamdhulumu. Na akiwa peke yake mwanamke yarithi nusu, kama ni mtoto wa kike, yani binti kwa babake, hakuna mwanaume anarithi nusu. Hey. Mama ambaye hakuzaa na mume na mume hana watoto wengine anachukua robo. Mabinti wakiwa wawili wanarithi thuluthi mbili ya mali ya babayo kama hawana ndugu wa kiume. Uislamu jamaa. Huyu mwanamke akizaliwa zamani tuamzika, sasa akizaliwa kwa mujibu wa hadithi sahihi, baba una nyumba kasri mbili peponi kwa kuzaliwa mtoto wa kike. Kasri mbili peponi zitabaki zako kama ule mtoto wa kike utamlea malezi ambayo kwamba paka aolewe bado ni mtoto wa kisawasawa wa Kiislamu bila kufanya maskhara na kucheza nje nje. Ukizaa wawili una kasri nne, ukizaa watatu una kasri sita. Shekhe, watoto wa kike neema ambayo kwamba ilikuwa haipatikaniki zamani. Sahaba anakuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, anataka kwenda na yeye jihad. Anaambia Rasulullah, na mimi nipo, na akimwangalia ni mtu wa kisawasawa atatufaa. Lakini Rasul anajua kuwa huyu sahaba ana mama mtu mzima, ana mzazi mtu mzima. Anambia hal laka umman, anambia hal laka anambia naam liya ajuza. Akaambia idhhab ilaiha walazimha fa inna aljannata inda qadamaiha, manenda kamhudumie, jilazimishe naye katika khidma, pepo iko kando ya maguu yake. Pale maguu ya mama yapo ndipo pepo ipo. Kwa hivyo sharti umhudumie mama, umwinamie, umshughulikie, umpende, umuoneshe na mapenzi juu, ndio ingie peponi boss. Sahaba anakuja kwa Mtume, Rasulullah, mimi nimefanya madhambi makubwa. Hakueleza alifanya nini. Akiniambia Rasulullah, mimi nimefanya madhambi makubwa, hali min tauba, mimi naweza kutubia kweli? Rasulullah kumuuliza, na hii ndio sunna. Shekhe, ukija ukiulizwa umfanya nini kwani? Shekhe, si lako la kuuliza, sisi si mapapa makatholiki tutataka kuwajua wewe ulifanya nini. Rasul alimuuliza hal laka una mama? Akaamba la. Hal laka khala, una dadake? Akamba naam. Akaamba idha amba fabirriha, tendee wema, muombe Mungu msamaha na mtendee khalati yako wema. Yani mamako, khalati zako ni watu ambao kwamba lau wafanya madhambi makubwa yasemeki, Ukiomba msamaha, ukiwatendea wema, ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukufutia wema dhambi yako. Mama huyo ikhwa, mwanamke huyo fadhila yake katika Uislamu, yeye kumtendea mema ni sababu ya kusamehewa madhambi. Tutataka lipi kubwa kushinda hilo? Mama uko juu unaelewa, umesikia wewe? Sasa ni wazungu gani watakuja watuambie dini ya Kiislamu imemnyanyasa mwanamke? Mwanamke ameambiwa ajistiri, asioneshe uchi wake kwa watu ambao kama si mahram zake. Mwanamke kudhulumiwa, hakudhulumiwa na Uislamu kwa kuwa Uislamu umemwambia afinikwe, bali mwanamke amedhulumiwa na ulimwengu ulivyomwambia atoe nguo, atembee tupu ndo sawa. Dhulma imekuja na sisi wanadamu tulivyomwambia wewe kutoa nguo sawa. Nimeiona clip ya 19 zile black and white bado kabla ya 60 pale mwanzo mwanzo Ulaya, wanawake wamesimama mbele ya duka, lile duka lina doli, doli amevaa ile miniskirt. Wanawake wa kizungu wanasema vazi kama hili ni la kishenzi, la kiaibu ajabu. Asema mwanamke gani na heshima zake atavaa hivi? Wanawake wa kizungu wanazungumza maneno haya. Hapo wote wamefunga paka mitandio ya kichwa. Leo sio mavazi wanaovaa baadhi ya dada zetu na mama zetu. Sasa Uislamu umekuja kumwinyanyua mwanamke, ikampa hadhi, ikamvisha na vazi laitwa hijab. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anatupa sababu ya hijab, labda mwanamke haijui. Mwajua hijab haifai kupendeza. Mimi nashangaa ati kuna mabuibui yana fashion. Buibui lafaa kuwa na fashion kweli? Ama jamaa, mbona sisi Uislamu tuufuata kizunguzungu? Buibui lina fashion ya nini? Buibui halifai kuwa na fashion. Kwa sababu buibui la stiri ili usionekane urembo wako. Sasa ikiwa wewe watembea buibui hapa kifuani la ng'ara, huku kwenye makalio la ng'ara, sijui sehemu za maajabu la ng'ara, wewe sasa watafuta wewe matatizo? Kwani wewe ni gari ya Safari Rally ina spotlight kila mahali? Ewe mtoto wa kike, buibui ulibane kiunoni. Ukipita hapa wazee wataka kuanguka macho, maskini wasoona pia wataka kusimuliwa. Hebu nieleze, mimi sioni. Allah asamehe wazee wetu. Likai la yu'dhain. Mwenyezi Mungu asema vae hijabi ile kichwa paka maguu, afaa kuonekana uso peke yake na viganja vya mkono, na hivyo ndivyo asipate maudhi. Wallahi hijab ni stara. Na mtoto wa kike, mama, shangazi, dada, ole wako hijabu yako ya Kiislamu kwa mara yako ya kwanza iwe itakuwa ni sanda yako. Ole wako, pepo utaisikia harufu. Shekhe, mwanamke ameambiwa, mwanamume wewe majukumu yote yako. Mwanamke ameambiwa majukumu yake manne. Ehe, wasemaje Rasulullah? Majukumu yake mgapi? Manne. Ehe, almar'atu idha salat khamsaha, akiswali swala zake tano, wasama shahraha, na afunge mwezi wa Ramadhani, wa ata'at ba'laha, na akamtii mumewe, wa hafidhat farjaha, na akastiri tupu yake kwa mumewe tu, asipatiane kwingine. Dakhalat aljanna, ataingia peponi, bi ayi babin sha'at, mlango atakao. Kina mama uko juu, wazee nyinyi uko chini, mwawatii. Mkiomba ruhusa, mume wangu leo nenda harusini, ha, leo senda, madamu mimi nashinda nyumbani na wewe shinda na mimi. Wewe mzee una utiriri mno wewe, ushakosa radhi. Wewe ndo hasidi yangu. Kina mama mnatarajia vijana waheshimu vipi wazee wao? Ikiwa yule mzee akiingia ndani ya nyumba saa zake zifika za kuingia, umwambia matatizo haya yasharudi. Zaza hilo lishaingia. Salamu alaykum. Akheri wenyewe hamjambo. Wasikia zaza hilo lishaingia, Mungu atustiri. Watarajia mtoto wa kiume awe mwanaume vipi ikiwa baba kwako wewe zaza? Ule mzee vipi atamuongoza mtoto wa kiume?
Kama babake nzaza. Wewe baba ukiketi, mamako akishakuja waambia mwanao, nakwambia ule mamako hawa nake tuishi nao tu, hatuna budi, lakini wallahi nakwambia mwanangu, hawa hujaona maifriti kama wanawake hawa, nuksi tupo mwanangu. Ndio umemwambia nini mtoto kuhusu mkewe? Sasa mtoto wa kike siku ile ataoa, mkewe nani? Nuksi ifriti. Watarajia kuna ndoa pale? Kumbuka wewe ukijaliwa mtoto, ewe baba na mama, wewe walea mume wa mtu, kama una mtoto wa kike walea mke wa mtu. Ni mimi nimlee mwanangu vizuri na wewe mlee mtoto wako wa kike vizuri, ili wana wetu wapate kuja kuoana waishi maisha mazuri. Lakini kwa mimi naishi na mtoto wa kike huku namtia sumu, au mwanangu mume nkipochi, kama ana senti tafuta mwingine, atastiri vipi tupo yake? Kina mama mufahamu kuwa Rasul amesema kama sujudi haikuwa ni ya Mola peke yake, angemwamrisha kila mwanamke amsujudie mumewe. Na maulama anasema ile sujudi ya kumsujudia kuweka kichwa chini ndio imeondoshwa, lakini sujudi ya kimaana ya kule mwanamke afaa amwangalie ule mume, amtunze, amstiri, amwandalie, ampumbaze, ipo. Na nyinyi wanawake mkijifanya kutaka kujifanya ni wajuaji sana, na sisi tutakwenda kidini inavyoamrisha. Nguo tatu, kula mara moja kwa siku. Si mtaka twende hivyo? Hakuna Rasul ameingia jikoni akahudumia Aisha na wake wengine. Sawa, na mimi nguo tatu, moja ya kuswalia, ingine ya kushindia, moja Sunday best ya kutokea kama kuna shughuli. Nana una nguo ngapi pale umezihesabu? Ndo sinunui nguo zingine tena mimi hapa paka Allahumma jalie zishe hizi ziwe kuku. Na kula ni mara moja kwa siku, kuta yaum, si asubuhi twala saa 4 watu wala asubuhi mahamri mbazi, saa 4 vishete vishete na labania na chai, saa 6 punga na samaki, saa 10 viazi karai na chai, usiku angalau tupate lobo basi, hamna hamna chapati na chai. Twala mara ngapi? Zatoka wapi? Si mimi nina garanga 5 huko nikakosana na madume wenzangu, kisa na maana nije nayo 500 nyumbani, kisha niambia niingie tena nijipikie. Rudi kwenu dada, umekosa heshima na adabu. Na madamu utaketi basi utaniandalia. Mtume hakuandaa, na nataka tuelewe hapa, na tufusa nyingine sisi huwa hatuelewi nusus. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawezi kufanya kazi kwa mtu, hawezi kufanya biashara na mtu. Biashara tukizungumza Rasul wakati bado hajawa mtume. Alivyokuwa mtume Rasul hakufanya tena biashara. Alivyokuwa kwa mtume Rasul hakufanya tena kazi, kwa sababu heshima ya utume wake hairuhusu yeye ende amiliane biashara mara akosane na mtu, ende afanye kazi chini ya mtu, bosi amwambie mbona umechelewa kazini, na yeye ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani. Kwa hivyo Rasul alikuwa tukaenda vitani, ana kitu inaitwa khums ya Rasulullah na ipo paka leo. Rasul hali sadaka, hali zaka. Rasul anapawa zawadi peke yake, anapokea zawadi peke yake. Na Mayahudi wamemjaribu, walimtumia vitu vya kula, akamwambia sadaka, hakula. Akaja kaletewa jingine, akaambiwa zawadi, ana khums. Sasa Rasul akiingia jikoni ni tofauti. Kwa hivyo tusiseme ni sunna kuingia jikoni, hapana. Kuna mambo Rasul amefanya kama Muhammad alayhi salatu wasalam, na kuna mambo anafanya kama Rasul. Na ile hadithi ya Umar inaifafanua vizuri sana. Yule sahaba amekuja akabisha, akaenda zake. Alivyosikia sauti ya bibi ya Umar, na hapo Umar ni Amir al-Mu'minin, sauti iko juu. Umar akifungua amekwenda radhiallahu anhu, wewe mbona umebisha ukaenda? Kama bwana yaloleta na yapata kwako. Mimi nilikuwa ninakuja kushtaki, tafute suluhisho. Mke wangu anipazia sauti, kija kwako mke wangu kupazia sauti. Sasa nani atamuongoza nani hapa?
Akamwambia lakini ulikuwa semaje? Bana mimi mke wangu bana kanichokesha bana, nataka kumwacha. Kwa nini? Simpendi tena. Akamwambia na je, nyumba inajengwa juu ya mahaba peke yake ndugu yangu? Anambia hakupikia, ambaye nipikie. Hahudumu nyumbani, hahudumu. Akuangalia wana, yaniangalia. Akuangalia kwa hayo endelea kuishi naye, mahaba yatarudi. Shekhe, nyinyi mwajua mamake Ahmad bin Hanbal ndo alomfanya Ahmad bin Hanbal akawa Ahmad bin Hanbal mwanachuoni mkubwa, ana madhhab. Ni mwajua Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal kwa yatima, kawa Imam Ahmad bin Hanbal mamake kumshika mkono. Ni mwajua Imam, sote sisi hapa East Africa na kote kwingine, dhehebu kubwa linalofuata ulimwenguni leo ni dhehebu la Imam Shafi'i, likifuatiliwa na dhehebu la Imam Malik na Abu Hanifa. Ahmad bin Hanbal yuko peke yake Arabuni, mamlaka. Lakini duniani watu wenye Waislamu wengi ni wa dhehebu la Imam Shafi'i. Imam Shafi'i babake akifa hajafika miaka 5, amelelewa na mamake, ndo aliyemleta Makka, akamweka msikiti wa Makka asome hadithi kwa wanachuoni. Akamwambia, mwanangu sasa umebobea, toka nenda zako kasome kwa Imam Malik Madina. Amekuwa mwanachuoni sababu ya malezi ya mama. Hawa kina mama leo nyinyi mkibaki peke yenu, wazee washakufa, watoto wako wao mwanachuoni. Tumekosea wapi? Na dini, Rasul sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ya Bukhari asema an-nisa'u shaqa'iq ar-rijal, wanawake ni sawa sawa na wanaume, tuna tofauti katika dini. Katika dini hakuna mwanamke ni bora ama mume ni bora, tuko sawa. Mwanamke akifunga saumu yake sawa na yetu, mwanamke akitoa sadaka, sadaka yake sawa na yetu tulotoa, mwanamke akitoa zaka, zaka yake sawa na yetu, mwanamke akitenda wema, ule wema ule ule atende mwanamume, yeye ana wema kama sisi. Mwanamke mmoja alikuja akamfuata Rasul sasa, akamwambia Rasulullah kwamba hii dini ya wanaume kivipi? Ijumaa mswali nyinyi ndio wajibu, swala za jamaa zenu nyinyi mmoja kuswali msikitini, jihadi mtoka nyinyi mkenda mkapigana, biashara mfanyeni, kwa hivyo mtoa sadaka na zaka, sisi tuna nini? Rasul akageukia maswahaba akamwambia, mwamsikia dada yenu ameuliza swali laki pahali pake la uwerevu kabisa, hakukasirika. Na matake mfahamu alivyofanya vile yule mwanamke amekuja ndani ya msikiti. Ndio tujiulize leo sisi huu Uislamu wetu wa vipi? Wanawake wako juu, tukikosea huko chini swala wao hawajui imefanyika nini. Mimi nawapa challenge hiyo. Kwa nini hadithi yasema khairu sufufi rijali awwaluha wa khairu sufufi nisa'i au akhiruha? Bora ya safu za wanaume ni ile mbele kabisa, bora ya safu wanawake ni ile iko nyuma kabisa. Sababu alikuwa anasali sehemu moja. Imamu akikosea hapa, akiinuka kwenye tashahudi ya pili kwa makosa, Allahu akbar, lakini ndo ashasimama. Wale kina mama kule juu, labda kuwe na mmoja sabasi achungulia kule, ndo atajua kumfanyika nini. Otherwise ila Allahu akbar wote wataketi tahiyatu. Wakisikia Allahu akbar ya kwenda rukui hapa, ndo kina mama watanyanyuka juu. Mara wasikia samia Allahu liman hamida, wamechanganyikiwa wote, wataanza kuangaliana wajui wafanyeje. Kwa hivyo tufanyeni mpango TV kule, ama kutakoko na kindumbwe ndumbwe lao imamu yakosea, na imamu ni mwanadamu. Imamu ni mwanadamu Sheikh. Mambo mengi kichwani, mataksi ya Ruto kibao hapa. Ukipiga Allahu Akbar mara alhamdu pia wataka kusaidiwa. Mimi nimemwona shekhe mkubwa, shekhe amekumbushwa kulu Allahu, ilikataa kushuka shekhe paka akapiga Allahu Akbar. Wallahi nimeswali nyuma yake mimi. Anajaribu kukumbushwa kulu Allahu shekhe, vichwa vimejaa. Wadai wa kodi, wadai wa school fees, mke ashakuomba talaka. Kutaswalika hapa tena. Shekhe ukipiga Allahu Akbar una kodi, mke, talaka, watoto, untafrani shekhe. Waanza kuswalisha watu kufahamu tuelewe. Mungu anusuru wanaume shekhe. Mungu anusuru wanaume. Wanaume wallahi tunapitia sana. Kina mama fanyeni heshima zenu na wanaume wallahi tena. Hamtakwenda peponi kama wallahi hamtawafanyia mema na mazuri ya wanaume. Na wallahi ni dini, mke kumhudumia mume ni dini. Wallahi twakopa kwa ajili yenu.
Ili mupate kula. Wallahi tena watu wanaibika yakhe, wanachuna uso, unatukanwa kazini lakini unabaki kwa kazi roho mbaya, watu wapate kula nyumbani. Kisha ukija yeye pia nuna. Allahu akbar. Wasikie umtie makofi, dini ya kukataza. Wasikie umfukuze urudi kwao, baridi hii utakulala peke yako. Ndio pata jitu zima shekhe nje ya nyumba yake. Nini? Niacheni tu wallahi, basi maisha. Utalia shekhe, makufanyaje? Wallahi utalia shekhe. Wallahi hatujafika kokote kwenye darasa yetu ya leo. Mwanamke huyu mtoto wa kike ambaye nimekuambia wajengewa kizali, ukimzaa mtoto wa kike una nyumba mbili wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu yuajalia huyu mtoto wa kike ni kinga wewe, madamu mtoto wa kike unamlea vizuri, ni kinga yako wewe kuingia motoni. Mamako pepo iko chini ya maguu. Mtoto wako wa kike akizaliwa tu una kasri mbili, na huyu mtoto wa kike ni kinga wewe usiingie motoni. Sasa baba wewe mwenyewe jipange pange, achana na ujingo ujingo wa mtaani, shikamana na swala, uende zako peponi madamu una watoto wa kike. Kisha wema mkubwa fa kufanywa nani? Mama. Sasa hii maanisha ati mama ana fadhila juu ya baba? Hapana, ni kwa sababu kawaida mwenye kuhurumiwa nani? Wajua baba anajiezaeza, ndio mwenye kutafuta. Kwa hivyo mama yusikitikiwa kwa sababu ni mtu ambaye kwamba yuko nyumbani. Lakini leo kwa sababu kina mama munkua nyinyi pia mtafuta tafuta, munkua na makiburi nyumbani. Ndio maana kuna watu wameamua mimi sifanyi kazi, toka wewe uende. Si wewe wajifanye una nguvu sana siku hizi, toka uende. Mwanamke atoka fanya kazi, wewe pato lako ni kubwa, kumbuka wewe ni mke. Na wallahi ukamdhulumu mumeo kinamna yoyote ile, wallahi huioni pepo. Wewe ukalala tu na mzee akutake anyoshe mkono, umrushe mkono wake, malaika wakulani paka asubuhi na paka saa ile utamkubalia mzee astare na wewe, una laana wewe. Sheikh, mwanamke anaweza fanya mwanamume akachanganyikiwa. Ala Sheikh, watu wanapata accident Sheikh kwa sababu ya mke yale maneno aliyomwambia akitoka. Kuna mtu aliuliza, wewe ni mume gani wewe? Wajisikia dume sana wewe. Wewe mume gani? Sheikh, jamaa katoka akagonga na gari, mawazo. Kwa sababu ukiulizwa vile una maswali mengi wajiuliza, kwani nkwaje huyu paka niuliza vipi vile? Tuhurumieni jamani, kina mama hurumieni wanaume ambao mwaishi nao. Na nyinyi ambao hamjaolewa, hurumieni vijana wetu, tembeeni na heshima huku nje. Watu watoka misikitini wakutana maafa pale mbele, swala yote thawabu zote zaruka nje kwa nadhara, makosa. Wahurumieni vijana. Jana naambiwa TikTok watoto mtana usahau. Wasema sisi ni wana wasichana sijui Barsheba. Sisi ni wasichana Barsheba. Kama huna boyfriend wewe si mwanamke wa Barsheba, na kama hushei boyfriend wewe hujawa mwanamke wa Barsheba. Watoto wa Kiislamu kwenye TikTok hawajafika hata umri 16. Na wengine nasikia nini pia nao wakatoa, wabamburi pia wakatoa. Sasa mimi nauliza hawa watoto wa kike kwenye TikTok, na sisi wazee tuko, nyinyi kina mama muko, mulikuwa wapi? Wanachuoni wasema al-ummu madrasa, mwanamke ni chuo, ndo wewe ndo mwalimu wa kwanza kwa wanao. Mama mwalimu wa kwanza, na hakuna kazi duniani bora kama mama kwa mke na mwana kwa wanawe. Nisikizeni kwa umakinifu. Hakuna kazi bora kuwe na mwanamke president, kuwe na mwanamke engineer, kuwe na mwanamke lawyer, kuwe na mwanamke mwalimu, mwanamke awe vice president, awe na cheo atakachokuwa nacho CEO. Na kuna mwanamke hapa ambaye kazi yake ni kuwa mke nyumbani na mama kwa watoto. Huyu mwanamke mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu ni bora kuwashinda hawa wote wakijumlishwa, kama hawasimami nyumba zao.
Kwa sababu kazi yake iko kwenye Qur'ani. Zauja, mke bora ya wanawake nani? Asia bint Muzahim. Kwa nini bora ya mwanamke? Licha ya kuwa Firauni ni Firauni, alimkhalifu akamkubali Mungu wa Musa alayhi salam. Amekufa kwa adhabu akiadhibiwa na Firauni, Asia ndo akawa bora ya wanawake ulimwenguni. Mwanamke mwingine bora ulimwenguni Khadija, ametumia mali yake na cheo chake kupeleka Uislamu mbele. Rasul ametumia senti nyingi sana za Khadija katika kupeleka Uislamu mbele. Alikuwa na haja na Abubakar baada ya kufa Khadija, ndio maana mwaka alokufa Khadija pamoja na ammi ya Rasul ukaitwa Amal Huzun. Kwa nini? Rasul amekosa mwandani wake. Kwa nini nyinyi mwafikiri Mwenyezi Mungu alimlengesha Rasul amuoe Khadija ama akamfanya Khadija amtake Rasul? Ndio tujue wanawake wana faida kwa wanaume, na ndio maana nyuma ya kila mwanamume mwenye kubobea kuna mwanamke wa kisasa na misimamo alioshika dini nyuma yake. Rasul alikuwa kwa na Khadija, ametoka huko shapambana na Jibril, kapigwa kibano, anarudi nyumbani anakutana na nana Aisha ambaye nimeona maajabu kwamba ndoo kuja hapa, kapakato shika kaekwa kifuani hapa, kabembelezwa kama mtoto mdogo. Ambia wewe huna neno, umeona nini? Niambie umeona nini? Akamweleza alivyoona, akaamba sikiza bwana, wewe angalia, wewe ni mtu mwema mzuri kwa majirani zako, watu wa sadaka, wahurumia maskini, walea mayatima, huna husma na watu. Mwenyezi Mungu hawezi kukudhalilisha, kuna khairi ndani yake. Akikutana naye mara pili, zamiluni zamiluni, fazammalu, zamiluni maana yake mfinikeni mfinikeni, ili asimone. Alomfinika nani? Nana Khadija. Kwa hivyo Nana Khadija katika Uislamu shekhe, pahali pake hakuna mwanamke mwingine atapafikia shekhe. Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Maryam anasifiwa shekhe, mamake Nabii Allah Isa alivyojitunza nafsi yake, kapawa mimba shekhe, haina mwanzo wala mwisho, haijulikaniwi mume nani. Yeye mwenyewe alikuwa kama si Mwenyezi Mungu kumtia utulivu, yeye mwenyewe alikuwa koda, itakuwaje mimi nizae na lam yamsasni basha, na mimi sijashikwa na mwanamume. Amwambia wa Jibril, a'udhu billahi minka, Mungu najiepusha na Mwenyezi Mungu na wewe bwana, kama wewe ni mcha Mungu bwana. Kisha yazaliwe, aambia niwaambie nini wale? Aambie mtoto ndo atazungumza, wewe hata habari usina, wewe mbebe tu ndanaye. Yeah. Sheikh mwaiona kidogo hiyo. Ndio maana huyu mwanamke bomba alobobea, si maskhara Sheikh. Umma wa Mayahudi namna walivyo na ukorofi Sheikh, walivyo na kejeli kwa wanawake. Kisha wewe mwanamwali waja na mtoto julikaniwe harusi ilikuwa kwa lini, umpotee ukirudi. Ndio maana wanamuuliza Mariam, umetoa wapi mtoto? Babako kwako mtu mbaya na mamako hakwako kahaba. Wewe umetoa wapi tabia hizi za maajabu maajabu hizi? Hivyo ndio alivyomuuliza. Akawaashiria ambaye tuzungumze na mtoto ambaye ni mdogo. Alayhi salam akaanza kuzungumza. Sasa mwanamke bora Aisha radhiallahu anha, mwanamke bora mpaka leo tukizisoma hadithi tunasema ana Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Swala zote alizoswali Rasul usiku anayetuambia nani? Nana Aisha. Kuoga janaba anayetueleza Nana Aisha. Hali ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwa vipi? Nana Aisha ndio yatueleza. Ilikuwa kuna hikma aolewe mdogo, ahifadhi awe ni mwalimu. Tafadhali mzee, una miaka 50 na hapa utoke uende kwa wewe mtoto miaka 16, shauri yako tafuta zaza. Tueleweni sira. Rasul Nana Aisha kwa hadithi Alikuwa kwa mara ya mwaga Rasul pale bado miaka 12, 13, 10, enda kacheza kode kule nje na msikatili. Kakaruka kakarudi. So kulikuwa kuna malengo ya kwa nini huyu awe mke. Wewe waweza leo mkeo atoke nje akaruke ruka msikatili na kibuibui chake kisha arudi ndani, hanpa nifanyie chai na mimi? Haiwezekani. Kwa hivyo tafadhali, wewe mtu mzima katafute mtu mzima mwenzako akuhudumikie. Usiende kutafuta mtoto mdogo atatakaye khidma zitakushinda na senti ushatoa. Nataka kueleza mambo muhimu nimalize, mtaniwia radhi, nipeni dakika mbili tu. Wallahi ni mengi ya kumzungumzia mwanamke, lakini wakati saa zingine wanatupiga chenga. Imam Al-Qurtubi atuambia mambo manne ya hifadhi nchi, mambo manne ya hifadhi nchi. Sikizeni kwa makini. Imamu mwadilifu, yani kiongozi mwadilifu, wanachuoni ambao kwamba wamebaki kwenye njia sahihi, sababu wanachuoni saa nyingine wanaweza kutumika kutupoteza. Tuko pamoja? Kuamrishana mema na kukatazana mabaya katika mujtama. Kama bado sisi tuamrishana mema tukatazana mabaya, kazi ya mimbar inafanya kazi yake, madarasa yanafanya kazi yake, tuko katika khair. Na la tatu ikhwa, ni wanawake wasitoke wakionesha urembo wao ama maumbile yao. Yani wanawake wasitoke bila ya hijab. Kwa lugha ya Kiarabu tunasema wanisauhum masturat la yatabarrajna tabarruj aljahiliya alula, la yatabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Ni wanawake wao wawe ni wanawake ambao kwamba wamejistiri, hawaoneshi marembo yao na mapambo yao kama ilivyokuwa kwa wakati ule kabla hajaja kujaja Uislamu. Sasa kama sisi tunataka kweli ufanisi, kiongozi awe ni mwadilifu, wanachuoni wawe ni wasema kweli na wenye kufuata ukweli, iwe sisi tuamrishana mema baina yetu na tukatazana maovu, na wanawake wetu wawe watastirika na hijab. Tukifanya hivyo hatutaangamia, bado nusra ya Mwenyezi Mungu na huruma yake itatushukia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'du, usikum wa usi nafsi bitaqwa fa inna khayra zadi taqwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta antal ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhal jalali wal ikram ilahana wa ilaha kulli shay. Nas'aluka Allahumma bi asma'ika al-husna bi sifatika al-ula an taghfir lana dhunubana jami'a. Allahumma ighfir lana dhunubana jami'a. Allahumma ighfir lana dhunubana jami'a. Allahumma kaffir anna sayyi'atina. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma arham mawtana wa mawta al-muslimin. Allahumma arham mawtana wa mawta al-muslimin. Allahumma arham mawtana wa mawta al-muslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif, ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawna alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ni'mal mawla ni'mal masir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.